Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hilo la kwanza, lakini la pili, tulimwambia amani si maneno, amani si wimbo, amani ni matokeo na matunda ya kazi ya watu ambao wanaelewana. Ukitaka amani ya nchi, tengeneza mazingira. Hata nyumbani kwako kwa mume wako, tengeneza mazingira, mtaishi kwa amani. Baba na mama na watoto wanaishi kwa sababu kuna mazingira mazuri. Sisi imekataa toka miaka mingi. Ndio maana kamkamata hata na Mbowe, lakini baadaye ameshindwa, ile kesi kaichomoa. Ile kesi ilichomolewa. Sisi tulifikiri ile kesi ingemaliza hata swala la katiba, kwa sababu pale ndio tungelijua. Sasa katika mazingira hayo haya yanayoendelea, hii drama haitupeleki popote. Naomba Samia kama anajali hii nchi na kama anajali kama Muislamu mzuri, anajali ahera huko mbele ya safari, kwa sababu mimi ni kama kiongozi wa dini pia sijui dini ya Uislamu, lakini kama kiongozi wa dini nimeisomea. Wakati nasoma Biblia pia tunasoma na Korani. Siwezi kuwa mtaalamu, lakini ningependa arekebishe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.